News 27. Ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2020, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mkurugenzi wa kampuni ya mawasiliano ya Halotel Tanzania, Song Nguyen, mwenye umri wa miaka 46 na wenzake watano ikiwemo kampuni hiyo kulipa fidia shilingi bilioni 42 baada ya kukutwa na hatia ya kuisababishia hasara ya shilingi bilioni 75 Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Pia mahakama hiyo imewapiga faini ya shilingi milioni 24 washtakiwa hao baada ya kukiri mashtaka manne kati ya mashtaka 10 yaliyokuwa yanawakabili. Kutoka mjini Moshi, wafanyabiashara wa mtaa Mnazi kata ya Kiboriloni wamejikuta kwenye simanzi baada ya moto kuteketeza maduka yao. Akizungumza Bi Rozi ambaye ni mmiliki wa nyumba yenye maduka amesema vyumba 12 vimeteketea kwa moto na 10 kati ya hivyo vilikuwa ni maduka ya bidhaa mbalimbali na vyumba viwili vilikuwa vya makazi. Anasema, nilikuwa nyumbani kwangu mchana nikapigiwa simu na kuambiwa nyumba ya biashara inaungua moto. Nilikuja na kukuta moto mnawaka, vitu vinaungua, vijana walikuwa wanachota maji na ndoo wanazima. Muda si mrefu zimamoto walifika kutusaidia. Licha ya moto huo kuzimwa, mali zote za wafanyabiashara ziliteketea kwa moto. Nchini Kenya, sekta ya afya nchini Kenya ipo katika mkwamo kufuatia mgomo wa madaktari ulioanza Jumatatu. Wakati mgomo wa wahudumu wengine wa afya ukiingia katika juma la tatu, wote kwa pamoja wanashinikiza mazingira bora ya kazi, bima ya afya, vitendea kazi, idadi yao iongezwe na nyongeza ya mishahara. Nchini Uganda, zikiwa zimesalia wiki chache kabla ya uchaguzi mkuu Uganda, shirika la haki za kibinadamu Human Rights Watch limeitaka tume ya uchaguzi kuwahakikishia maelfu ya wanakijiji kaskazini mwa nchi hiyo haki ya kupiga kura. Kufuatia tofauti na serikali kumiliki ardhi ya eneo hilo, wakazi wa kijiji cha Apa wamenyimwa haki zao kwa zaidi ya miaka 10, limesema shirika la HRW. Upande wa michezo, ikiwa imebakia siku moja wa wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, timu ya Simba ipo nchini Zimbabwe wakisubiri kucheza mchezo wao baina ya wenyeji FC Platinum hapo kesho. Kocha mkuu wa timu hiyo Sven van der Broek akizungumza hali ya kikosi amesema, tuna masaa machache kabla ya mchezo. Tumejaribu kila kitu ili wawe tayari kwa mchezo, lakini itakuwa ngumu kuwa tayari. John BOCCO bado yupo kitandani, hayupo sawa. Aishi Manula aliumia mchezo uliopita na anaweza kuchukua wiki au zaidi kuwa sawa. Mpaka sasa tuna uwezekano 50% ya kutokuwepo kwenye mchezo. Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV, na nakukumbusha usahau kusubscribe channel yetu. Hapo kesho tukutane tena katika News 27.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.